Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Charles Leonard, ni meneja mradi wa mkaa endelevu unaotekelezwa na Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania TFCG kwa kushirikiana na MJUMITA ambao ni mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo na Ushirikiano la Nchi ya Uswisi SDC. Kama tunavyoelewa kwamba programu ya mradi imejikita ni programu ya usimamizi shirikishi wa misitu, na mradi huu unafanya kazi kwenye uoto wa jamii ya miombo. Uoto huu ni tofauti na uoto wa aina nyingine za misitu. Kwa mfano uoto wa misitu ya uwanda wa milimani. Kwa mfano kwa mkoa wa Morogoro tuna misitu ya milima Uluguru, tuna misitu ya milima Udzungwa na kadhalika. Ule uoto wa misitu ulioko katika milima ile naita uoto wa uwanda wa milimani. Kwa hiyo ule ni tofauti na huu uoto ambao tunaozungumzia wa miombo, ambako ndiko ulio katika eneo la mradi katika vijiji hivi 35 katika wilaya tatu za mkoa wa Morogoro. Uoto huu wa miombo unaruhusu kuchipua kwa miti baada ya kuvunwa, na machipukizi yanatoka kwa namna tatu. Kwanza, kwenye kisiki kinachobaki baada ya kuvunwa. Pili, kwenye mbegu ambazo zilifunikwa na kivuli cha mti mkubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kama kuna mti wa miombo ambao una sifa kuvunwa mkaa, tunawashauri wale wazalishaji waweze kutoa ule mti wavule mkaa, kwa sababu utatoa nafasi kwa mbegu zilizofunikwa na kile kivuli ziweze kupata wasaa, kupata mwanga wa jua na kuweza kuchipua tena. Tatu, machipukizi yanatokana kwenye mizizi ya ile misitu ya uoto wa miombo. Kwa hiyo uoteaji wa miti kwenye maeneo yanayovunwa ni kupitia kuchipua kiuasilia na sio kuleta aina nyingine za miti kuja kupanda maeneo haya. Umeona hilo nilifafanue. Lakini ufuatiliaji unafanyika kwa kushirikiana na wilaya na wanavijiji kwamba yale maeneo yanayovunwa ikionekana basi kasi ya uchipuaji ni ndogo, tunawahamasisha wapande miti hii ya asili ya eneo hili maeneo yale, lakini uchipuaji ni kupitia njia asilia. Upandaji wa miti tunahimiza ufanyike nje ya msitu zaidi. Kama mtu atafungua msitu wake wa kupanda eneo la nje, apande miti ya mbao, hata miti kwa ajili ya kuzalisha mkaa sawa. Lakini ndani ya msitu tunapenda zaidi uoteaji upitie njia hizi asili. Na tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 88% ya maeneo yanayovunwa yanachipua. Kwa hiyo mradi umejikita katika dhana hiyo kwamba maeneo haya yanayovunwa yaweze kusimamiwa, yaweze kulindwa, yaweze kuhifadhiwa na kutumiwa kwa njia endelevu, wanajamii waweze kunufaika nayo kupitia uvunaji huu endelevu kwa mzunguko wa miaka 24. Kikubwa zaidi tunawahimiza maeneo haya wayalinde na zile shughuli haribifu za kibinadamu. Kwa mfano, maeneo yanayovunwa tunawahimiza yasivamiwe kwa ajili ya kilimo, yasichomwe moto, yasivamiwe kwa ajili ya shughuli za makazi na kadhalika, bali yahifadhiwe kwa ajili ya uvunaji namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba mradi kupitia programu ya usimamizi shirikishi wa msitu, hususan usimamizi wa misitu ya jamii, ni fursa ya maendeleo kwa wananchi wetu. Tumepata takwimu pale ya mapato ambayo yanapatikana kutokana na huu msitu wao. Si mapato kutoka serikali kuu, wala si mapato kutoka TAMISEMI, wala sehemu nyingine yote. Ni mapato ya rasilimali za msitu wao wa kijiji. Kwa hiyo tunaona kwamba usimamizi shirikishi wa msitu ama usimamizi wa msitu wa jamii ni fursa ya maendeleo kwa nchi yetu, kwa wanavijiji wetu, ni fursa ya kuhifadhi misitu ambayo inapotea hapa nchini. Kama unavyojua, kwa mwaka tunapoteza zaidi ya hekta 460,000. Hii ni mara 3.5 ya ukubwa wa Dar es Salaam inapotea kila mwaka eneo la msitu. Kwa hiyo katika hekta milioni 48.1 tulizonazo hapa nchini, zaidi ya hekta 460,000 zinapotea kila mwaka. Sasa tusipokuja na jitihada za kuweza kupunguza uharibifu na upotevu wa msitu, misitu itapotea ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo mradi unachangia mbali ya kuleta maendeleo endelevu kwa wanavijiji, kwa wananchi kupitia usimamizi shirikishi wa msitu, lakini pia mradi unachangia kwenye kupunguza ufyekaji na upotevu wa misitu hapa nchini. Katika hizo hekta bilioni 48.1 za msitu hapa nchini tulizonazo, karibu hekta milioni 22 au asilimia 45 ya ile eneo ziko katika ardhi za vijiji, na asilimia kubwa katika ardhi ya vijiji ni misitu ambayo haijahifadhiwa.
Lakini iko katika ardhi ya vijiji ambayo imehifadhiwa kama misitu ya hifadhi ya vijiji kama hekta 2,600,000 tu. Kwa hiyo tuna takriban zaidi ya hekta milioni 19 ambayo haijahifadhiwa. Na hii ndio inayokumbwa sana na uharibifu tunaozungumzia. Hizi uharibifu wa hekta 469,000 unachangiwa kwa asilimia kubwa na hii misitu katika ardhi ya vijiji ambayo haijahifadhiwa. Kwa hiyo program kama hiyo ya usimamizi wa misitu ya jamii inasaidia kupunguza ule upotevu wa misitu, kupunguza uharibifu wa misitu, lakini kikubwa zaidi kuongeza motisha kwa wananchi ambao ni wamiliki wa misitu ili waweze kuisimamia kwa njia endelevu. Kwa hiyo tunaamini kwamba faida hizi ambazo wanazipata moja kwa moja zitaongeza motisha wa wao kumiliki, kuitumia kwa njia endelevu hii misitu na kunufaika nayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.